من الشيطان الرجيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وقال أيضا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين. Ikhwani fillah, hatuna budi kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikia katika waja wake waliokuwa wengi kuingia ndani ya nyumba kama hii, msikiti ambayo ni nyumba katika manyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutekeleza au kusubiri kutekeleza ibada ya salatul Jumaa. Ni kaida kile inapofika siku kama ya leo ambayo ni Eidul Usbu'iyun kama wanavyoita wanazuoni, kuweza kukumbushana. Na kwa kuwa ni siku ya Eid, basi ni kuchagua kile ambacho kitakuwa ni furaha kwa watu siku ile ya Eid. Na ndio ikawa siku sana, ikawa watu wamekuja kusherehekea siku ya Eid kama hii, siku sana, ikiwa watu wamekuwazima masikio yao kuwazungumzia lolote tu maadamu ni kuzungumza, mpaka uchague kipi cha kuzungumza ili kuthamini ule wakati wa watu, ili kuthamini yale masikio ya watu. Na ndio maana kabla ya kuja katika sehemu kama hii na kusimama mbele yenu, lazima kuna wakati tuupoteza kwa sababu ya kuandalia kile ambacho kwamba tuna imani kwamba kitawafurahisha. Na leo katika wakati huu mfupi tutazungumzia mmoja katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha nazo mwanadamu. Sote tufahamu mwanadamu haendi bila ya kuwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hatembei bila ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hawezi kuwa na maisha mazuri kama sio irada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote tuliyoyataja yanaingia katika neema miongoni mwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu, lakini akamuumba huyu mwanadamu akampatia neema tofauti tofauti, ili mwanadamu kama huyu iwe ni wepesi wa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni wepesi wa kurudi kwake yeye Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya kila ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya kumfurahisha mwenye neema kama hizi ambaye kwamba ni Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye kama alivyotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, neema zake kwa mwanadamu amezigawanya sampuli mbili. Kuna neema ambazo kwamba kila mmoja afahamu kwamba hii ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni kila mmoja, msomi alijua, asokuwa msomi pia afahamu kwamba hili lilokuwa nalo ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna baadhi ya neema ambazo kwamba hazijulikani ila kwa wasomi. Kuna baadhi ya neema hazitambulikani ila kwa wale ambao kwamba waliowafikiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala Kuwapekua katika vitabu vya wanawazuoni, wakaenda wakazigundua kwamba kumbe hili nalo ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo zafaa kushukuriwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala hili amelitaja katika Al-Qur'an Al-Karim pale alipotuambia wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewaenezea neema zake, lakini neema zake akazigawanya sampuli mbili. Kuna an-ni'amu dhahira ambazo hizi hazijua kila mwanadamu, msomi na asokuwa msomi kama tulivyosema, mcha Mungu na asokuwa mcha Mungu, wote wanafahamu kwamba hili nilokuwa nalo ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akatwambia dhahira wa batina, kuna neema ambazo kwamba ni batina. Hizi si mara nyingi kujulikana kwa watu wote, ni wachache ambao kwamba wanaozijua, wale ambao kwamba ni wasomi, wale ambao kwamba ni wafuatiliaji, ndio ambao kwamba wanaofika sehemu ya kugundua kwamba kumbe na hili nalo ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosema, mwanadamu ameumbwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile kwamba umeumbwa ni mwanadamu yatosha kwamba ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiria, lau ungeliumbwa ni mbuzi, pengine ingelikuwa sahihi shari wanyama. Lau ungeliumbwa ni ng'ombe, pengine ungelikuwa sahihi uko kichinjioni. Lau ungeliumbwa ni mnyama katika wanyama ambao kwamba wanaojulikana, ungelikuwa huna thamani. Lakini ile Mola Subhanahu wa Ta'ala kukuumba wewe ukawa ni mwanadamu, hii ni neema min ni'amillahi al-kathira, katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala zilizokuwa nyingi, kwa sababu yeye ndiye alituambia walaqad karramna bani adama, sisi tumemtukuza mwanadamu. Maana yake ni kwamba kwa kuwa umeumbwa ni mwanadamu, una takrima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yajibu alaika an tuaddiya shukra ala hadhihi ni'ma, ni wajibu kwako wewe kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii ya kwamba wewe ni mwanadamu. Hili ni la kwanza. Lakini wafahamu kwamba wewe mwili mzima kutoka kichwa mpaka kufika miguuni umebeba neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, umebeba fadhail za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na umebeba uchaguzi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alokuchagulia. Kama ni macho namna yalivyo, alokuchagulia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mikono namna ilivyo, alokuchagulia ni Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi kulluha ni'am, hizi zote ni neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba wanawazuoni wanaziita an-ni'amu dhahira, neema ambazo kwamba ni za wazi. Lakini kuna an-ni'amu al-batina, kuna neema ambazo kwamba ni za ndani. Moja katika neema ambazo kwamba ni za ndani ni neematul aqli, neema ya akili. Lakini si kuwa na akili tu, nafahamu pia, kwa sababu hata wale wenye wazimu pia akili wanazo, lakini tu hazina ufahamu. Hata wale ambao kwamba utaona hawaelewi, akili wanazo, lakini tatizo kubwa ni fahamu. Kwa hivyo kuna akili ni neema min ni'amillah, lakini kuna nafahamu nayo ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo zatakiwa tufanye shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi wanawazuoni waziita ni an-ni'amu al-batina, neema ambazo kwamba ni za ndani. Mwanadamu yatakiwa saa nyingine ili uwe kuwa ni mwepesi wa kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi kwanza ujiangalie wewe kutoka mwanzo mpaka mwisho, utafahamu kwamba umebeba neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa umebeba neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu wako wewe kufanya kila ambacho kwamba anachokiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi nyinyi hamzichunguzi nafsi zenu, hamwangalii miili yenu namna ilivyoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kurudi katika asili yake. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, Khuliqa min ma'in dafi, lakini hayo ma'un dafi ndiyo yalotoa macho, hayo ma'un dafi ndiyo yalotoa pua, hayo ma'un dafi ndiyo ambayo kwamba yalotoa viungo vyote ambavyo kwamba vinajulikana kama al-a'dha'u dhahira, viungo ambavyo kwamba ni vya dhahir, vyote vimetoka katika hayo ambayo kwamba ni ma'un dafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'ani Al-Karim kutufahamisha kwamba neema tulizokuwa nazo kwanza ni zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, halafu ni nyingi kiasi kwamba haziwezi kuhesabika. Mwenyezi Mungu akatwambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Katika Sura An-Nahl Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa in ta'uddu ni'matallah, na lau utaamua kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau waamua kuzihisabu, lau waamua kukaa chini kuzihisabu moja moja, Mwenyezi Mungu akwambia la tuhsuha, hamuwezi kudhibiti neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani kudhibiti neema alizokupatia Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na ukazijua idadi yake, kwa sababu ni nyingi. Wewe waweza kuona neema moja lakini tahtahu ni'am, ukaona mathalan neema ya jicho, mathalan neema ya jicho, ukaona neema ya jicho tu, kumbe katika jicho kuna vitu kadha wa kadha ambavyo kwamba navyo ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wajua sisi twaona labda hili jicho kinachoona ni hiki kitu cheusi, pengine fikra zetu kibinadamu twaona labda kinachoona ni kile kitu cheusi, kalama kinachoona sio kitu cheusi. Hili jicho peke yake lina neema kadha wa kadha. Kwanza haya maji ambayo yalikuwa katika jicho, jicho halikauki maji hata mara moja, na maji yake ni ya chumvi chumvi. Wajua kuna hekima gani Mola Subhanahu wa Ta'ala maji ya jicho kuyaweka na chumvi? Katika jicho kuna kitu kinaitwa insanu al-ain, wanawazuoni wasema ni adaq, kitu chembamba kabisa kama mfano wa sindano. Hicho ndicho ambacho kwamba kinachoona, na wala sio hiki kidude cheusi kama tunavyosoma baadhi ya maskuli husomeshwa hivyo. Kinachoona ni kile ambacho kwamba chajulikana kama insanu al-ain. Sasa wewe angalia, wahesabu jicho, lakini ndani yake kuna vitu kadha wa kadha ambavyo kwamba wanawazuoni wavitaja katika macho. Ukirudi katika kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ambacho kwamba chaitwa Miftahu Dari Saada, atakuelezea jicho limebeba nini na nini, na kwa nini macho maji yake ni ya chumvi, kwa nini masikio maji yake ni ya chungu. Kila kitu atakuelezea. Hizi zote ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba ametukatisha tamaa akatwambia la tuhsuha, hamwezi kudhibiti neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika uhodari wake hakusema wa idha ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ametumia in, wa in ta'uddu ni'matallah, wa in ta'uddu ni'matallah. Na wanawazuoni watuambia in la tustamalu illa fil jumal almashkuka, haitumiki ila katika vitu ambavyo kwamba vina shaka ndani yake, haitumiki ila katika vitu ambavyo kwamba ni uzito kupatikana, ndiyo hutumika in. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiamua kuhesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala hamuwezi kudhibiti neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamaliza aya akasema, inna Allaha la ghafurur rahim, katika sura An-Nahl, kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu mno na mwenye rahma. Inna Allaha la ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu na ana sifa ya rahma. Hii ni katika sura An-Nahl. Ama tukienda katika sura Ibrahim, aya imekuja kwa mfumo huu huu, lakini Mwenyezi Mungu akasema innal insana la dhalumun kafar, mwanadamu ana sifa ya dhulma na ana sifa ya kukufuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanawazuoni wakaangalia kwa nini hizi fawasili zimetofautiana, fawasilul aya kwa nini Huku katika suratu Nahl, inna Allaha laghafurur rahim. Huku katika suratu Ibrahim, innal insana ladhalumun kafar. Kwa nini? Al-Imam Al-Fakhr Ar-Razi katika tafsiri yake asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba amwambia mwanadamu, neema zote ulizokuwa nazo zatoka kwangu kwa njia ya rahma, lakini na wewe wazipokea kwa njia ya dhulma na njia ya kuzikanusha. Neema zote tulizokuwa nazo zatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini na sisi kama wanadamu neema za Mwenyezi Mungu twazipokea kwa njia ambayo kwamba ni ya kuzikanusha, na tukizikanusha lazima tutakuwa na sifa ya dhulma, kwa sababu itakuwa tunajidhulumu nafsi zetu. Na ndio wanazuoni wakatuambia katika dalili za kuonyesha mwanadamu anazipokea neema za Mola kwa njia ya kujidhulumu na kuzikanusha zile neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba hakuna maasi yoyote ambayo utayafanya, hakuna jambo lolote ambalo kwamba linakumuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala ambalo utalifanya kinyume na kutumia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maasi yako. Angalia mathala, unapoamua kusengenya, wasengenya kutumia nini? Kutumia ulimi. Wasengenya kutumia ulimi. Ulimi ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana la zalumun kafar. Wakati unapoamua kufanya machafu, wafanya machafu kutumia neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala alizokupatia. Innal insana la zalumun kafar. Huwezi kufanya maasi, huwezi kufanya makosa yoyote ambayo kwamba ni ya kumuudhi al-Haq Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutumia neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio tukasifiwa kwa sifa ya dhulma na sifa ya kukanusha neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ilikuwa ni kinyume tuwe ni wa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizi ambazo kwamba alizotupatia. Katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo si yoyote aweza kuzijua ni neema nisyan, neema ya kusahau. Hili si yoyote ambaye aweza kufahamu kwamba kusahau ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndio tukakusudia siku ya leo kufikisha neema kama hii ili ifike sehemu wakati linalokupata la kukupata ukalisahau jambo lile, fahamu ya kwamba ni neema katika neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, neema ya kusahau. Wanazuoni wakizungumzia kusahau, wanazuoni wakizungumzia neema kama hii, wanaizungumzia kwa upana wa hali ya juu sana, na wapo wanazuoni wameandika vitabu vikubwa vikubwa kuitumikia neema kama hii. Wako ambao kwamba wananakili baadhi ya makalati za wanawazuoni kuelezea neema kama hii, neema ya kusahau. Kusahau kwa gawanyika sampuli sampuli. Kuna kusahau ambako kwamba ni neema na kuna kusahau ambako kwamba ni nikma, ni adhabu. Wakati mtu anaposahau, kujisahaulisha na mambo ya ibadat, kujisahaulisha na mambo ya taat, kujisahaulisha na kufanya mambo ya kheri, wanawazuoni wasema hadha nisyan niqmatun min niqamillah, hii ni adhabu katika adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu kama huyu. Kwa hivyo sio kila kusahau kwamba ni neema, la, kuna kusahau kwingine kukikupata ni adhabu katika adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawazuoni wanasema hii inaingia katika kusahau mambo ya taa, hii inaingia katika kusahau mambo ya wajibu, hii inaingia katika kusahau kutekeleza na kutengeneza akhera yako, ukawa umejisahauzisha na dunia yako. Hii sahau hii ni adhabu katika adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu. Lakini kuna kusahau sampuli ya pili. Kusahau umepatikana na mitihani, ikafika sehemu ile mitihani ukaisahau katika moyo, ikawa kana kwamba haijakupitia. Walaqad tamurru alhadithatu ala alfata watazulu hatta la tamurru bifikrihi. Mmoja katika wanachuoni asema mwanadamu aweza kupitiwa na mitihani kadhaa wa kadhaa, Kupitiwa na misiba kadha wa kadha, lakini ikafika sehemu ile misiba akaisahau kiasi kwamba kana kwamba haikupatikana mtihani wowote. Sasa mtihani huu au sahau hii ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ili tufahamu kwamba sahau ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hivi tufahamu kwamba mwanadamu aweza kutoswali na asipate madhambi. Mwanadamu aweza kutoswali lakini hapati madhambi kwa sababu ametanguliwa na neno kusahau. Ile neema ya kusahau wakati inapomtangulia mwanadamu kama yule, pamoja na kwamba hakuswali, na sisi tunajua tariku swala anakuwa katika manzila gani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini qad yatruku al-insanu swala wala ya'tham, aweza mwanadamu akaacha kuswali lakini hapati madhambi katika kule kutoswali. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi kuthibitisha kwamba kuna kusahau ikawa ni neema katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume atuambia, man nasiya salatan falyusalli idha dhakaraha la kafarata laha illa dhalik. Mwanadamu anaposahau ikawa hakuswali, wakati akikumbuka ile swala atakiwa aiswali. Mathalan, umekaa ukasahau swala ya dhuhuri ikakupita, ikaingia alasiri ikakupita, pale utakapokumbuka kwamba hukuswali ya dhuhuri, hukuswali na alasiri, yatakiwa kuswali, lakini madhambi huna. Ila yule ambaye kwamba dhuhuri imempita akikumbuka kwamba kuna swala ya dhuhuri lakini hakuswali amdan, akapitiwa na swala ya alasiri hakuswali amdan, madhambi anayo. Bali wanawazuoni wamekhtalifiana, je, huyu mtu aweza kuilipa ile swala ama atakiwa alete istighfar? Hayo ni masaili mengine. Yule ambaye kwamba swala imempita kwa kusudi na hakuiswali, nini hukumu yake? Aweza kuirejesha ile swala au atakiwa alete istighfar? Haya ni masaili ambayo kwamba ni marefu. Ukirudi katika vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqh, utayapata masaili kama haya. Lakini hapa angalia, Mtume atuambia, man nasiya salata, yoyote mwenye kusahau kuswali, falyusalli, na aswali, idha dhakaraha, wakati akikumbuka. Wakati ule ambao kwamba swala inakupitia bila ya kuswali kwa sababu umesahau, uko katika dhamana ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wala huandikiwi madhambi, kwa sababu kinachokulinda ni neema ya kusahau, kwa sababu kinachokuhifadhi ni neema ya kusahau. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ana hadithi yasema, rufia an ummati al-khata wan-nisyan wa mastukrihu alayhi, wana umma wangu wameondoshewa adhabu katika vitu vitatu. Umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wameondoshewa adhabu katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni al-khata, lile jambo ambalo kwamba utalifanya bila ya kukusudia upate madhambi, bila ya kukusudia, lakini bila ya kukusudia, tusije tukatoka na mafundi wengine tofauti hapo. Al-khata unalolifanya bila ya kukusudia upate madhambi. Lakini jambo la pili, an-nisyan, lile ambalo kwamba utalifanya la makosa kwa kusahau, hilo hupati madhambi, usio na wasiwasi. Lakini na lile ambalo kwamba utatendeshwa nguvu kulifanya kwa sababu ya kuogopea jambo fulani ukalifanya, pia haya mambo matatu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametukhafifishia, na hupati madhambi kwa kufanya moja katika haya mambo matatu, huna madhambi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia neema ya kusahau namna inavyombeba mwanadamu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alituombea dua ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameisajili katika Al-Qur'an Al-Karim, akatwambia Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, e Mola wetu usitupatilize, usitupatie adhabu wakati tunapofanya makosa kwa kusahau au kwa kukosea. Mambo haya mawili, kwa kusahau, ukifanya kosa kwa kusahau hupati madhambi. Kwani katika mambo ambayo kwamba ni haramu kuyafanya mchana wa Ramadhani ni kula mchana wa Ramadhani. Sote hilo tulifahamu. Anayekula mchana wa Ramadhani anapata madhambi na siku ile atakiwa ailipe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje? Man akala nasiyan Wa huwa saimun falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Yoyote ambaye atakula mchana wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga kwa kusahau na aendelee na saumu yake, chakula kile kimetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, amelishwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala na amenyweshwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio alokuambia ufunge na leo yeye ndio amekuambia ule, kuna makosa. Mathalan, tupige mfano, serikali imeharamisha bangi. Twajua kwamba serikali imeharamisha bangi, hilo tunalifahamu. Lakini lau yatoka kauli kwa serikali ikamwamrisha mmoja katika wananchi, wewe ni ruhusa kuvuta bangi, atakamatwa yule mtu? Hana makosa kiserikali, kwa sababu ameamrishwa na nini? Na serikali. Kwa hivyo ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio alokuharamishia kula mchana wa Ramadhani na leo yeye ndio amepelekea mpaka ukala mchana wa Ramadhani, huna makosa na saumu yako iko sahihi na huna haja ya kulipa. Neema tunisyan, neema ya kusahau. Wanawazuoni wakaangalia wakasema, hata maisha yetu ya kibinadamu, haya maisha ya dunia hayawezi kuwa mazuri kama hakuna neema ya kusahau. Tuangalie mathalan maisha ya mume na mke, waweza wakakwangurana, kwaweza kukapigwa makonde hapo, na pengine mpaka ikafika sehemu na talaka pia ikadaiwa. Mwanamke akasema sisikii, sioni, nataka kuachwa. Sijui tumefahamiana hapo, sio? Sisikii, sioni, nataka kuachwa. Lakini wazee wakaja upande wa mke, wakaja upande wa mume, wakaja wakakaa chini, wakayasuluhisha yale mambo. Yakimalizwa yanafika sehemu kila siku zikenda mbele, lile jambo lafutika, na ukaona maisha yakarudi kama yalivyokuwa zamani, bila ya chuki, bila ya maneno, bila ya bughudha. Nini kama sio neematun nisyan? Na lau si hili, wallahi ingelikuwa hakuna ndoa inadumu, madarasa ingelikuwa hatusomeshi, kwa sababu kuweza kukapanguranwa baina ya walimu kwa walimu, walimu na wanafunzi, walimu na idara, walimu na wazee, wazee na watoto wao ndani ya majumba. Lakini kinachosaidia ni kwamba baada ya samahani, kinachofuatia ni neematun nisyan. Lile jambo lafutika, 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 lafutika mpaka inafika sehemu lile jambo ikawa halipo wala halikumbukwi tena. Neema kama hii ni wajibu wetu kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuishukuru hii neema, kwa sababu ndiyo inayotutengenezea maisha. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake hiki ambacho nimekitaja, Miftahu Dari Saada, ana maneno yake asema kuhusu hii neema, wa min a'jabi ni'am, asema na katika maajabu ya neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu, neematun nisyan, neema ya kusahau. Maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya, neema ya kusahau. Kwa sababu gani? Asema fa innahu laula nisyanu lama sala shay'an wala nqadat lahu hasratu, lau sio kusahau ingelikuwa mwanadamu haondokewi na machungu. Hebu niambie, juzi tumemkosa naibul mudiri hapa. Wako ambao kwamba walokosa wazazi wao, wako ambao kwamba walokosa wake zao, wako ambao kwamba walokosa watoto zao. Hebu niambie, lau ingelikuwa kila siku huzuni iko katika moyo, maisha yangelikuwa mazuri kweli? Mtoto wako kipenzi ulomkosa amefariki ghafla bin vu, mke wako unayempenda amefariki, ndugu yako unayemthamini kafariki, lakini afika sehemu kala maisha kana kwamba hukupata msiba. Kwa sababu gani? Neema ya kusahau. Mola Subhanahu wa Ta'ala hukujalia kifutio katika moyo wako, ukaona unaishi kana kwamba hukupatwa na mtihani wowote. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akaendelea akasema, mwanadamu huyu lau asingelikuwa na neema kama hii ya kusahau, wala stamta bimata'i dunya ma'a tadhakkuri al-afat, mwanadamu asingelinufaika, asingelipumbazika na maisha ya dunia hali ya kuwa akumbuka zile dhiki ambazo kwamba alizozipitia. Mwanadamu asingelipumbazika na maisha ya dunia ikiwa ndani ya moyo wake akumbuka zile dhiki ambazo kwamba zilizompitia katika maisha yake, zilizompitia katika biashara yake, Zilizopitia katika jamii yake. Lakini haya yote maisha yanakuwa masafi kwa sababu ya neema kama hii ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi kama waja wake, ili tusiwe na dhiki katika dunia, kuwa na dhiki ya maisha ya muda mfupi. Ndio maana Al-Imamu Suyuti wakati alipokuwa akitoa dalili za kutetea suala la maulidi, akafika sehemu akasema, watu wanasema baina ya tarehe ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tarehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tarehe gani ambayo kwamba iko karibu na sisi zaidi kuliko tarehe nyingine? Bila shaka sote tunajua tarehe ambayo kwamba ni ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio tarehe iliyokuwa karibu zaidi na sisi kuliko tarehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wako baadhi ambao kwamba fikra zao wasema inapofanywa sherehe hii ya Maulidi watu washerehekea kufa kwa Mtume kwa sababu ndio tarehe iliyokuwa karibu na sisi. Alimamu Suyuti akajibu akasema, Uislamu umetufundisha kudhihirisha furaha, haujatufundisha kudhihirisha huzuni. Angalia mtoto akizaliwa, akatoa mfano huyo Suyuti, angalia mtoto akizaliwa, sheria na sunna ni kumfanyia hakika mtoto yule. Hakika ni sehemu katika kudhihirisha kufurahika kuzaliwa kwa mtoto. Lakini yule yule anamfanyia hakika kwa furaha, kesho akifariki, sheria imekwambiaje? Sheria imenyamaza. Usidhihirishe huzuni, usifanye huzuni, usiwe na huzuni za kudumu. Sasa ikiwa sisi tufanya haya, lengo twarudi kule katika asli kufurahika kwa sababu ya neema ya kuzaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, neema kama hii wanawazuoni watuambia, laula nisyanu al-ahzan lama btasama al-insan, lau sio kusahau hizi huzuni zinazotupitia katika maisha, lau sikusahau matatizo yanayotupitia katika maisha, mwanadamu asingelionekana kufurahika hata mara moja. Kama tulivyosema, umefiliwa ni nani wako wa karibu, umefiliwa ni rafiki yako wa karibu, umefiliwa ni mtu wako wa karibu, lakini utahuzunika siku zile za mwanzo katika msiba, pengine baada ya kumzika tu pale waja kugombana huku pilau umekosa. Baada ya kumzika, kumfukia tu pale kaburini, wewe ukija huko, yule mmoja alienda kwenye mazishi, ili tufahamu kwamba saa nyingine ni mtihani. Yule mmoja alienda kwenye mazishi, kufika watu waandaliwa, sahani yake ikaja haina nyama. Akauliza we, akasema na niletewa nyama, kwa nyama bwana zimeisha. Ambia oh, fulani alifanyia hivi, asubiri na mimi kwenye msiba wa ndugu yangu, au na mimi nitapatwa na msiba nitamfanyia kama alivyofanyia yeye. Sijui mfahamiana. Azikwa, akimaliza kuzikwa tu ile sahau ishakuja na ile huzuni, na kila siku zikienda mbele ile huzuni inafutika inafutika mpaka maisha yanarudi kuwa ni sawa sawa, wala hayana bughudha ndani yake. Ndugu zangu katika Uislamu, neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana. Turudini katika kitabu hiki Miftahu Dari Saada, na uzuri Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, vitabu vyake mara nyingi vyachapishwa kwa kila lugha. Ukitaka lugha ya Kiarabu iko, ukitaka lugha ya Kizungu iko, na lugha nyingine ziko. Hebu turudi katika kitabu hiki tuone namna alivyochambua neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu. Tuone namna alivyozielezea neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe kama mwanadamu, ili ifike sehemu tuweze kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kila ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya kumridhisha Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Tumezungumza haya machache, tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayafanye ni sawa, na kama ni makosa ni sababu ya wasiwasi wetu na sababu ya unyonge wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongeonge ili tuweze kuwa ni mmoja katika watu ambao kwamba wanaofaa kuzungumza mbele za watu. Alhamdulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي خلق الإنسان وأسبغ عليه نعمه الجسام، ومن تلك النعم نعمة النسيان. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الإنس والجان. اللهم صل على هذا النبي الكريم حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. عباد الله، إن نعم الله عز وجل على خلقه لا تعد ولا تحصى. قال الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. وهذه النعم قسمان: ظاهرة وباطنة. قال الله سبحانه وتعالى: وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. النعم الظاهرة هي ما نراها مثل البصر والسمع والأيدي والأرجل والأرض التي نعيش عليها وغيرها من النعم الكثيرة. والنعم الباطنة هي التي يدركها القلب وتترسخ في الروح، منها الإيمان والعلم النافع والفهم الصحيح. ومن تلك النعم الباطنة نعمة النسيان التي يغفل عنها الكثير من الناس، لكنها نعمة عظيمة من أعجب النعم. قال الإمام ابن القيم الجوزية في كتابه مفتاح دار السعادة: ومن أعجب النعم نعمة النسيان، فإنه لولا النسيان لما زال شيئا ولا انقضت له حسرة، ولا تعزى عن مصيبة، ولا مات له حزن، ولا بطل له حقد، ولا استمتع بشيء من متاع الدنيا مع تذكر الآفات، ولا رجا غفلة عدو، ولا نعمة من حاسد. فتأمل نعمة الله في الحفظ والنسيان مع اختلافهما وتضادهما، وجعله في واحد منها ضربا من المصلحة. فالنسيان نعمة. الإنسان عندما ينسى موقفا صعبا مر بحياته أو فقده إنسانا عزيزا عليه، فهذا النسيان نعمة من نعم الله على الإنسان. قال أحد العلماء: لولا نسيان الأحزان لما ابتسم الإنسان. ومن الأدلة الدالة على أن النسيان نعمة عظيمة قوله سبحانه وتعالى: من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها لا كفارة لها إلا ذلك. قال الله تعالى: ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر.
الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قولوا جميعا. الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقل حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر